Hello guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu ya Kitchen with Manca ambayo wanashare namna ya kupika vyakula vya aina mbalimbali, na leo nimekuleteeni pishi la chapati za kusukuma. Ni chapati za mafuta, chapati za laini na za kuchambuka, ni aina nne tofauti. Kwa hiyo usikose kwenda nami mpaka mwisho ili upate kuziona hizi chapati. Pia kama ni mgeni hapo usisahau kusubscribe, pia like na kucomment, share na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza. Mahitaji yangu ya leo ni chumvi, unga, baking powder na mafuta. Nimeweka rangi kidogo ya chakula kwa sababu nilihofia zitakuwa nyeupe, sio lazima uweke rangi ya chakula kama utotaka, ila nimeweka kwa sababu nilihofia zitakuwa nyeupe. Kwa hiyo kwenye beseni langu nitaweka kila kitu changu and then nitakoroga. Baada ya kukoroga nitaweka maji. Sitatia maziwa, nitaweka maji. Kama hivyo unavyoona, nimetumia mafuta ya kupikia vijiko viwili kwenye kukandia unga and then baadaye nitakuja nitatia kidogo. Na baada ya kuchanganya vyote kwa pamoja, nitakanda unga wangu kama unavyoona. Nitahakikisha unga wangu nimeukanda vizuri and then nitaongeza mafuta kidogo tena kama kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo nitakanda unga wangu mpaka nitakapohakikisha ushiki tena kwenye bakuli, pia unati kwenye mikono. Baada ya kukanda unga wangu vizuri kama hivyo ukamatiki na tayari umekwisha kuwa mlaini, nitauacha kwa muda, nitaufunikia vizuri, nitahakikisha hiyo haipiti and then nitaufunikia vizuri. Na baada ya hapo kama unavyoona unga wangu ni mlaini sana na unavutika haukatiki. Kwa hiyo nitaanza kukata madonge yangu. Napenda kutumia mafuta kupakaza kwenye mikono wakati wa kukata madonge kwa sababu pia inasaidia chapati kuwa laini. Baada ya kama hivi nitaziacha tena kama dakika 5 and then nitaanza kusukuma, ambapo nitaanza kusokota chapati zangu. Kama unavyoona hapo naanza kusokota ili nipate, nitasukuma ili nianze kupata ile kusokota chapati. Nitasokota aina nne tofauti za chapati kama unavyoona. Hii ni aina ya kwanza. Hii nitaisokota, itakuwa ni chapati ya layers ambazo ni layers sitokata na kisu. Hii ni aina ya kwanza na utakuja kuiona chapati yake itakavyokuwa pia. Hii ni aina ya pili ya msokoto. Hii ni chapati laini ambayo haina layers, lakini ni laini sana, utakuja kuiona mwishoni. Hii ni rahisi sana kwa wale ambao wanataka kujifunza chapati na wale ambao wanasema kwamba ni bora nijue chapati hata kama haina layers. Hii ni chapati nzuri sana na ni rahisi sana kupika. Kama unavyoona, hakikisha umeisokota kama hivyo. Yaani ni rahisi sana, isokote na idumbukize kwa ndani ili isiachie wakati wa kuisukuma. Hakikisha baada ya kusukuma chapati yako unaipakaza mafuta kama hivyo kote, ipakaze mafuta kabisa yote. Na hii hapa ni aina ya tatu ya chapati. Hii chapati ni ya layers ambayo unakata na kisu kama unavyoona. Hakikisha umeipanga vizuri, zile michirizi ya mwanzo ikae katikati ili isiwe inatoka. Kwa hiyo na yenyewe nitaikunja vizuri kabisa kama unavyoona hapo kwenye video. Hii ni aina ya tatu ya chapati.
Chapati rahisi kwenye kupika. Kwa hiyo kama ndo kwanza unapika na kama uwezi kupika chapati za layers, basi jaribu kupika chapati hii. Hii ni nzuri sana na hutojutia kupika chapati. Na baada ya kuzikunja kama hivyo, kama unavyoona ni mikunjo minne tofauti, nitaziacha kwa muda kama dakika 10 and then ndo nianze kuzisukuma kwa ajili ya kuzipika. Baada ya dakika 10 nitaanza kusukuma chapati ile ambayo nilianza kuisokota. Kama unavyoona nitaisukuma vizuri. Nitahakikisha nimezisukuma zote kabla nianze kuzipika. Usiache kuangalia video mpaka mwisho ili uweze kupata process zote kwa uzuri. Na kama ni mgeni hapa, na kuomba usisahau kusubscribe, pia ulike video hii na kucomment, pia share na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza. Kama unavyoona chapati zangu huwa sipendi kupika nene, lakini zinakuja zinaumuka jikoni na zinakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo usiache kuiangalia mpaka mwisho ili uone matokeo yake mwishoni. Na baada ya kuzisukuma chapati zangu kama hivyo zote, nitaweka chuma changu jikoni ambacho nitakiacha kipate moto. Baada ya hapo nitakipakaza mafuta kwa uzuri kabisa and then nitaanza kuchoma chapati zangu. Weka chapati yako jikoni, iache ibabuke kiasi and then geuza upande wa pili. Baada ya hapo igeuze tena ndio uweze kuweka mafuta. Na kama chapati yako uliipika vizuri, inakuwa inakuja juu, inakuwa kama inaumuka. Pata process kama ninazofanya mimi, weka chapati yako jikoni, iache ibabuke kiasi chini and then igeuze. Acha tena upande mwingine ibabuke kiasi, alafu igeuze ndio uweze kuweka mafuta. Hivi inafanya chapati yako kulainika na inakuwa nzuri kama unavyoona. Chapati inakuwa inapanda juu kabla, yani ikiwa jikoni inakuwa inapanda juu, ambayo hii inakuwa inatengeneza ulaini wa chapati. Kama unavyoona hapo kwenye video, chapati zangu zinakuwa kama zinafutuka kuja juu.
Chapati hii kwenye kupika chapati zako. Na baada ya hapo chapati zangu ziko tayari, zimekwisha iva zote. Nitazifunika kwa muda, nitaziacha zipoe. Baada ya hapo tutakuja tutaziona zilivyokuwa. Chapati zangu ziko tayari, zimekwisha poa vizuri, na katika kila chapati nimeweka aina ya mkunjo katika picha. Unaweza kiangalia kijiti ambacho kiko juu, hiyo ni aina ya mkunjo wa chapati. Hii ni chapati ambayo alinifunza mama yangu, ni chapati ambazo anapika mama yangu. Ni nzuri sana na ni laini sana, yani ni laini, yani ni laini sana. Hii ni chapati nyingine ambayo nayo pia ni nzuri sana kama unavyoiona, na yenyewe ni laini sana. Yani kwa mtu ambaye anajifunza chapati afate hizi process mbili za aina mbili za chapati, yani utapika chapati nzuri sana na laini sana na zitapendwa na familia pia. Hii ni aina nyingine pia ya chapati. Hizi nimekuwa nikizipika sana. Kama hujaangalia video zangu nyingine zipo chini, video za chapati za kuchambuka, chapati za layers kama unavyoona. Hii unakunja tofauti na zile nyingine, na hii pia ni aina nyingine ya chapati, ni layers chapati, ni nzuri sana.
Asante sana kwa kuangalia video hii mpaka hapa tulipofikia, tumefika tamati. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, na kama video hii itakuwa imekusaidia, tafadhali na kuomba share na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia mbele yako ili uwe wa kwanza kuhabarishwa kila nitakapoposti video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.